Na wazazi wa shule ya upili ya wasichana ya Mwangunga eneo la Tawi Matuga kaunti ya Kwale wameungana na wanafunzi na kuandamana wakilalamikia chakula kibaya na ukosefu wa maji shuleni humo. Wazazi na wanafunzi hao walisitisha shughuli za uchukuzi katika barabara ya Kombani kuelekea Kwale mjini, wakisema kuwa wanalipa karo ila shule yazidi kutoa huduma duni kwa wanafunzi.
Mwanangu yuko form 3. Nilimlipia mwanangu fee ya mwaka mzima hiyo form 3. Akamfukuza mwanangu, niambia mwanangu yuwadaiwa. Akaingisha tena basari nyingine ya 3,000. Hiyo mpesa yenye iko hapo na paka leo niambia mwanangu ana deni. Hii wiki yote mwanangu hali yuaje nyumbani na njaa.
Hata vyoo vimefungiwa, maji ya vyooni yamekatwa, wasitumie maji kwa vyoo. Kama wataka kwenda kwa vyoo watafute maji kwao waende nayo, ili waende nayo.
Saa nyingine watoto wanaenda hivi hivi bila kufanya practicals, na kwa saa hizi kwa machungu zaidi watoto wangu wa form 4 na form 3 hawawezi kufanya practicals. Watoto wamewekwa lab, watoto wangu watafanyia wapi practicals? And this is second term, they have to do their mock exams.
Malalamishi yenu yale mmenielezea nayapeleka moja kwa moja kwa mkurugenzi wa mambo ya elimu ili aweze kushughulikiwa mara moja. Nafikiri hii ni jambo ya dharura ambayo tunahitaji kuishughulikia sasa hivi. Kwa hivyo tunapotoka hapa tunaondoka na dharura hiyo kwamba lazima tutafute suluhu ambayo italeta uwiano katika usimamizi wa shule hii ya Mwangunga Secondary School.